Wateja wataumia na wao watakosa kufanya biashara. Kwa hiyo agizo ambalo tutalitoa leo na mgeni rasmi utalikazia mwenyewe, maana wewe unatembea na pingu, sisi hatuna pingu. Watapata tabu sana kama soko litakuwa chafu. Baada ya maneno haya machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, sio muda mwingi wako, hichi kikao chako na maneno mengi unayo we mwenyewe, lakini tupekee salamu zetu kwa mkuu wa mkoa kwa namna anavyohangaikia mkoa huu na hasa wilaya yetu hii, namna tunavyohangaika kutafuta maendeleo kwa wananchi wetu. Karibu sana mgeni rasmi.
Niseme sikufurahishwa na bado sifurahii kitendo cha wafanyabiashara wa mtaa hapo mnaoweka vitu vyenu chini. Sisi hatukuja kuwafanyia usafi. Mbunge siye anayekuja kufanya usafi, CDC si mwenyekiti, si watoto wa shule. Na kuna wengine wamekaa wanawabeza hao watoto. Hamuoni haya nyie mnatoka shule kuja kufanya usafi? Nani anayeuza huko anapata pesa? Ni wao wafanyabiashara. Tunapita kufanya usafi, kuna wengine wanaendelea kuuza. Sasa nataka niseme, kwa sababu mimi ndio serikali ya wilaya ya Ilala na maamuzi ninayo, na nikiamua hakuna atakayenizuia. Nasema hivi, leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 30, sawa? Wafanyabiashara wa mtaa huko mnisikilize. Waumwa ndani sokoni wanaendelea, wanafanya kazi yao. Wa mitaani kule wananchi wamefanya kazi yao. Leo ni tarehe 30, mwenyekiti na watu wangu wa manispaa, ninaupa huu mtaa siku 14 uwe msafi. Na si hivyo tu, nataka usafi ufanywe na wao wenyewe. Nikirudi hapa tarehe 14 nitarudi na timu yangu nzima, na nataka nione wao ndio wanaofanya usafi. Na ninasema nikikuta hali ni hii hii, mtaa huu nitaufunga. Nitaufunga, kutakuwa hakuna tena hapo mtaa wa kuweka vitu chini. Tutafutia sehemu zingine. Na msilalamike, msiseme nimetolewa hapa Ilala nimepelekwa kwenye mtaa mwingine. Tutawapelekeni kwa sababu hamtaki kufanya usafi. Hii dunia ya leo ya Mheshimiwa Rais anayesema tunakwenda kwenye viwanda, mnauzia watu kwenye matope, mnaweka bamia, unaweka nyanya kwenye tope ambalo ukiliangalia limejaa ugonjwa. Hii haikubaliki na sitakubali. Ninajua serikali tuna jukumu letu la kuhakikisha kutengeneza hiyo barabara. Tutaitengeneza, lakini haina sababu wala haimaanishi kwamba kwa sababu barabara haijatengenezwa ndio uchafu ule uwepo namna ile. Haikubaliki, na sisemi sitaki, na nimesema hapana. Kwa kweli niseme mmeniudhi sana watu wa mtaa huu. Mnajua mimi ni mtetezi wenu. Watu wote mnaopanga barabarani na watetea ili mpate kitu cha kula na watoto wenu. Lakini kwa hali hii ya kuanza kuwabeza watoto waliokuja kuwasaidia usafi, viongozi waliokuja kufanya usafi, mnawabeza, mnaendelea na biashara kwa sababu mnaona hela yenu ndiyo ina maana. Sasa mtafunga, alafu tuone kwamba mtaendelea kuibeza serikali. Serikali inakuja kuhakikisha kwamba inawasaidia msipate magonjwa, lakini pia inakuja kuwasaidia na kuona kwamba wakati tunajipanga kuhakikisha tunakwenda kutengeneza huo mtaa, basi hali ya usafi iwepo, lakini mnaibeza. Sasa kama mnaibeza na hamtaki kufanya usafi, nitawalazimisha kufanya kazi kwa nguvu.
Kwa nguvu. Kama hamtaweza kufanya usafi wenyewe kwa kujitambua kwamba ninapofanya biashara natakiwa niweke maeneo yangu masafi, utafanya kwa nguvu, na ukitaka kufanya kwa nguvu nitakuondoa nikupeleke mahali pengine. Ilala wewe, Ilala oye! Jamani, huu ni mji, Ilala ni city, hapa ni downtown. Hatuwezi kuwa tunaishi namna nilivyoiona. Watu lazima mbadilike. Hatuwezi kuwa tunaendelea kukaa kwa maisha namna hii. Kama tunataka kuibadilisha Ilala yetu, kama tunataka kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, iwe Ilala ya viwanda, maeneo ya kufanyia biashara tumepangiana. Na tunashukuru kwamba jana juzi tumesaini mkataba wa kujenga soko letu la Kisutu ambayo litakuwa na ghorofa 4. Soko lile litachukua takriban watu 1800. Waliopo ni 600. Zile nafasi zitakazobakia tutawachukua wengine ambao mko pembeni, lakini lazima twende na wakati. Haya mambo mnayofanya hayaingii kwenye ile soko, lile soko la kisasa. Lingine litajengwa hapo Mchikichini na lingine litakuwa hapa Ilala. Sasa mwenyekiti, meneja, kwa staili hii nikikuletea wewe soko la kimataifa mtaweza kwa watu wako hivyo ambao hawataki kubadilika? Sasa ndani kutakuwa kuna air condition, kuna lift. Siku akiweka tu kichaa chake analeta kuni kwenye lift, anaanza kupikia humo ndani. Ilala oye! Anasema humu ndani si watu mna.
Mimi naitwa Rajabu Marijani, ndiyo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, tukiwa tunaandaa ili zoezi la elimu na msingi ni kuelimisha juu ya usafi endelevu. Tumegundua kwamba usafi ni tabia, mbali na sheria, mbali na kuweka ndani ya utaratibu wa kiamri, lakini kama tutaweza kuwajengea watu uwezo wa kuwa wanafanya usafi kwa kuelimisha sheria, kanuni na namna gani umuhimu wa usafi kuanzia wa mwili, nyumba mpaka mazingira tunaoishi. Kwa kufanya hivi tutajenga jamii ambayo itakuwa safi kila siku. Na ndio maana sasa tukaja na wazo, tukasema mheshimiwa wetu anataka kusimamia sheria, lakini kabla ya sheria, je, watu wanaotuzunguka wanatambua umuhimu wa usafi? Watu wanaotuzunguka wanatambua sheria ndogo ndogo? Mfano sheria moja ambayo hata mimi imeweza kunisaidia, nilikuwa sitambui, kumbe baada ya kufagia taka zetu tunatakiwa tuhifadhi kwenye chombo chenye mfuniko na chenye mashikio, kwa maana ukipata picha tunaona ni vile vyombo vya plastiki. Lakini ukipita katika mitaa ya Dar es Salaam na vitongoji vyake utaona watu wengi wanahifadhi taka kwenye maeneo mifuko ya rambo. Mtu amefagia vizuri, ameitia kwenye mfuko wa rambo. Hii pia ni kosa kisheria. Sasa mambo kama haya bila elimu tutakuwa kazi yetu tunawatoza faini wananchi wetu, kwa sababu serikali yetu sasa tunataka tuwatumikie wananchi. Tukasema tutapita kwanza kutoa elimu, itakapofuata operation kutoka katika viongozi wa mkoa itakuwa elimu imepita, hakuna sehemu ambayo wananchi watatulaumu.
Wewe kama mwenyekiti, wito wa wananchi wako katika swala la kufanya usafi kwa siku ya leo limekuwaje?
Mwitikio umekuwa mkubwa, lakini japo bado tuna changamoto nyingi sana, hasa eneo hili la soko. Nadhani mmezunguka maeneo ya soko mmeyaona. Nimepata tu habari kwamba fununu kwamba baadhi ya mitaa ya soko serikali itapitisha lami, lakini tunataka tuiombe serikali maeneo yaliyobakia yote yapite lami ili tuweze kulinda afya ya mlaji, afya ya muuzaji, kwa sababu tukimwangalia mlaji peke yake anakuja kwa muda mchache tu, lakini muuzaji ambaye anakaa chini kuanzia saa 9 za usiku mpaka 12 jioni, baada ya hapo itabidi tujue anaondoka na maradhi gani pale.
Naitwa Mike Anset na nafanya biashara ndogo ndogo hapa. So katika swala la usafi wabidi waongeze magari, yani usafi unapofanyika mauchafu yaondoke on time, sio yanakaa kaa, kwa hiyo yanakuwa na zagaa tena, kwa hiyo yanakuwa kitu hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo kama kunakuwa na gari, watu wakifanya usafi wanatoa mitaro wanasafisha. Na sokoni ni vizuri kuwa kusafi kwa sababu ni vyakula vinauzwa.
Kwa upande wako, mwitikio wa wananchi wenu nyie na serikali yenu, wewe upande wako unaonaje?
Mwitikio unakuwa mzuri kwa sababu wengi sasa hivi wanajua swala la usafi kwa sababu jinsi serikali inavyosisitiza. Kwa hiyo watu wanapenda usafi. Kwa mfano Jumamosi wanafungua maduka saa 5 au saa 4, muda wote toka asubuhi wanafanya usafi. Ni kitu kizuri, yani mwitikio mzuri. Ila tu ndio hivyo, yani magari yale ya kutoa uchafu yawe mengi kidogo.
Kwa jina nafahamika Mama Asifiwe. Mimi ni mfanyabiashara wa soko la Ilala, nauza njegere.
Na ninapokaa ni sehemu hii hapa. Ni kweli kwa swala la usafi aliyoongea ndugu mheshimiwa pale, wote tumelipokea kwa ujumla. Hasa kwa mimi ambaye nilikaa sehemu ile pale. Wameongea vizuri na niko tayari kufanya usafi kutokana na mheshimiwa alivyosema. Ila katika haya mazingira ya usafi, sisi wengine tulikuwa tunaweka biashara chini. Kama hivyo wengine wanavyoweka, ni wengi wanaoweka biashara chini. Lakini kinachotokea, viongozi wenyewe wa soko baadhi yao wakikuona una meza wanakuambia kwa nini umeweka meza? Unatakiwa utoe meza. Wakati huu wa mtaa huu, kipindi cha mvua, kwa kweli tunateseka. Kipindi cha mvua tunateseka, maji yanayopita ni mengi alafu ni machafu. Unakuta kuna tope mpaka humu, unakuta hata viatu wengine hatuvai, tunavaa kanda mbili kama hivi. Miguu imeingia fungus kwa ajili ya maji machafu yanayopita eneo hili hapa. Kwa hiyo ikabidi tuchonge meza ili wananchi wanaokuja kununua biashara wakute biashara iko juu ya meza. Lakini viongozi wetu baadhi yao nao wanatukera.
Kwa hiyo kuna mkanganyiko kati ya viongozi wa juu na viongozi wa serikali.
Ehe. Viongozi wa soko wanajua wananchi tukiweka meza, umeelewa? Wafanyabiashara wanapungua kwa sababu nafasi ni ndogo. Si maana mpaka hapo? Wao wanataka wafanyabiashara wajae sokoni ili wapate nini? Ushuru. Na ni kweli hata katika mambo ya Biblia imesema sio fanya sio Kaisari ya Kaisari mpe Kaisari, yaliyo ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kutoa nini? Ushuru. Lakini na mazingira tuangalie, je, jinsi tunavyokaa tumekaa kaeje? Unaona? Kwa hiyo na kwenye mazingira ya usafi pia na wakulima nao wawaelezee. Mkulima anapofunga biashara kutoka shamba, unakuta amejaza majani juu ya ile biashara, viroba. Kwa mfano nyachungu anaweka majani juu. Simenielewa? Bamia anaweka matakataka juu. Kwa hiyo mfanyabiashara akija hapa anaangalia kuuza biashara, angalia yale majani niweke sehemu gani.
Neno lako la mwisho kwa viongozi wako, kwa serikali, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa.
Mimi neno langu la mwisho kwa uongozi wa serikali, nawashukuru kwa kuja kutuhamasisha kwa habari ya usafi, na naomba waendelee kutuhamasisha na sisi tupo tayari kuhamasika katika hilo.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.